Leo ni siku ya mambo mengi, ninawaomba sana muwe na uvumilivu, maana sasa ni mambo muhimu. Sasa leo ni siku ya semina, kupata mafundisho ya semina zinazoendelea jimboni kutokana na safari yetu ya sinodi. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Basi leo ni mafundisho ya semina ya seti au mada ya 8 inayohusu uchumi wa kanisa. Lakini tumekubaliana katika utaratibu wetu, siku ya mafundisho ya semina lazima padri atoe kwanza muhtasari kidogo walau dakika 2 wa Jumapili ile, yale masomo yanasema nini, wazo kuu. Kwa hiyo mimi nawapa sasa fundisho kuu lililoko katika masomo ya leo, alafu baadaye namkaribisha Padre Aristides, ndiye atakayetoa mafundisho hayo na atasaidiwa na katibu wa askofu Padre Gasto Bahati. Kumbe ndugu zangu, masomo ya leo ni mazuri sana, lakini senta yake ni moja, iko kwenye ule mstari wa kwanza wa Injili. Heri maskini, heri walio maskini wa moyo, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wao. Maana yake ni nini? Hapa tunafundishwa juu ya jambo moja msingi sana, nimeliweka pale mwanzoni, kwamba pamoja na mambo yote ambayo tunaweza kuwa nayo katika maisha yetu hapa duniani, lakini ni lazima kujitahidi daima kurudi kwenye senta, kuona kwamba yani kuwa na unyenyekevu, fadhila ya unyenyekevu wa kiutu, fadhila ya unyenyekevu wa kimungu, busara, hekima inayokupeleka kuona kwamba pamoja na haya yote niliyo nayo, yaani afya nzuri, afya nzuri, ninayo afya nzuri, alafu nyumba ni nzuri, mavazi ni mazuri, biashara yangu inaenda vizuri, watoto ni wazuri, wanasoma. Pamoja na hayo yote, hizo heri zote, hizo baraka zote, lakini unarudi kwenye senta daima. Haya yote ni Mungu tu ameleta kwangu. Mimi sina kitu. Hata nilivyoingia katika dunia hii sikuwa na chochote. Sikuwa na mwili mzuri hivi, sikuwa na afya nzuri hivi, sikuwa na hizi nguo, sikuwa na nyumba hii, sikuwa na hizi fedha, sikuwa na hii gari nzuri, sikuwa na hawa marafiki. Haya yote yamekuja, mimi hata sikuwa nayo. Haya yote ni makandokando ambayo yamekuja katika nafsi yangu, lakini najua kwamba ni Mungu tu. Bila Mungu, kama sio msaada wa Mungu, kama sio Mungu amepeleka kwangu, hii yote singekuwa nayo. Kwa hiyo mimi Ufalme wa Mungu kwangu ni wa kwanza. Misa takatifu ni ya kwanza, sala ni ya kwanza, jumuiya ndogo ndogo za Kristo ni za kwanza, kufanya ishara ya msalaba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ni ya kwanza. Najiweka katika ulinzi wako. Hayo mengine yote yani yametoka kwa Mungu, yametoka kwa Mungu, usiyajivunie. Sasa yani kuna mabinti wetu wakati mwingine wanaimba vizuri sana, basi unatoka hapo nje unamwambia mmoja, wewe unaitwa nani? Naitwa Joyce. Anaambia kwa kweli Joyce, yani sauti yako ni nzuri, unapoimba yani inagusa mioyo yetu, yani asante sana. Sasa yeye badala ya kusema yani ungepaswa kusema baba askofu sio mimi ni Yesu, anasema baba askofu umesemaje? Naomba urudie tena. Yaani nataka nirudie tena. Basi tunaambia na Joyce, nimesema kwa kweli sauti yako unapoimba huko kanisani inagusa moyo, inatuinua, utafikiri malaika wanaimba. Baba askofu, unaweza kurudia tena? Yesu rudia tena. Wewe, hatari hiyo, hatari. Wewe, yani hata sauti sio yako sema, yani hata mimi sijui kama naimba vizuri. Basi kama ni kweli baba askofu, sifa na utukufu twende kwa Yesu. Mimi ni mdogo sana, ni chombo cha Yesu. Nipo hapa tu, ni mtumishi wa Yesu, sina chochote mimi. Yani ujinyenyekeshe, unyenyekevu ni fadhila muhimu sana. Ni wakina mama wakati mwingine unapika vizuri, wakati mwingine unapika hivi hivi, wakati mwingine unapika vizuri. Sasa kuna siku ambayo bwana wako anakuja nyumbani anakuambia, mama, yani mama Tumaini, yani kwa kweli leo umepika vizuri. Yani ulivyotengeneza huo mchicha, ulivyotengeneza hiyo sauce, yani huo mchicha wa ugali, ukiweka ugali hapo mdomoni tu unasikia umeshaingia wenyewe, hata sasa. Yani sasa mama anafurahi, mama Tumaini anafurahi, anasema nimeshakwambia, yani ni mimi. Yani na namshukuru Mungu sana. Mimi ningepaswa kuolewa na mzungu. Yani wewe umenipata tu, sijui ulifanyaje ukanipata mimi. Sasa wewe, sasa bwana wako ameshakutunza miaka yote, wewe unasema kwamba ungeolewa na mzungu. Kwa nini kuolewa na mzungu wakati huu? Yaani kwa ajili ya kupata tu sifa alivyotengeneza sosi, alivyotengeneza mboga ya ugali vizuri. Yaani ameenda ni kweli. Nasema ingepaswa kuwa mzungu. Kuolewa na mzungu. Sasa kwa nini kufanya hivyo? Sasa hivi hayo tusifanye chochote. Tujinyenyekeshe. Mwambie yani kwa kweli, yani baba Tumaini, wala usiseme hilo. Mimi hata sijui kama nimeshapika vizuri. Yani wakati, yani napika mara nyingi sana, nimepika kama kawaida tu. Yani bila shaka ni malaika wa Mungu amesaidia tu. Yani sio mimi. Kwa hiyo acha kujisifu. Anasema yani nimeshakwambia usinichezee. Mimi si mwenzako. Unaona chakula kimeiva. Si mwenzako, ungepaswa kuolewa na mzungu. Kuolewa na mzungu wewe ni mweusi huko huko, kwa nini kuolewa na mzungu? Yaani bwana wako ndiye mzungu wako, umheshimu sana, umpende sana. Achana na wazungu. Yaani kuna vitu vya namna hiyo. Ni hatari. Ni lazima kuwa wanyenyekevu. Hatuna chochote. Kama tuna chochote kizuri ni kwa sababu Mungu ametupa. Kirudi kwa Mungu. Hiyo ni nafsi ambayo ni nyenyekevu, ni nafsi ambayo ni ndogo, ni nafsi ambayo ni nyofu, inaelekeza yote kwa Mungu. Na hao ndio maskini wa roho, na kwa kweli wanafanya kama Mungu anavyopenda. Ndio maana ya kutenda haki. Masomo ya leo yanazungumzia sana haki. Haki maana yake nini? Ni kufanya kama Mungu anavyopenda. Mungu anapenda watoto wake tu wanyenyekevu, tuwe wanyovu, tujiambatanishe naye daima, maana sisi hatukuwepo, ni yeye tu ametufanya. Hata tunapoongea sasa hivi ni yeye anatupa hiyo neema ya kuongea na huo wasaa kuongea. Kwa hiyo ni lazima tufikie mahali jinsi ambavyo tuna Mungu Roho Mtakatifu anavyotusaidia, anavyotustawisha, anavyotuinua katika mambo ya mbingu, katika mambo ya Injili, tuone kwamba sisi ni watumishi wa Yesu tu, hatuna chochote, ni watu wadogo sana. Na tukiwa hivyo, hiyo inamfurahisha sana Mungu. Mungu anajua kwamba nina watakatifu wangu kule duniani, nina wanyenyekevu, nina wanyenyekevu wa Injili, nina watu ambao kwa kweli wako safarini kuja mbinguni. Kumbe tumuombe Bwana Yesu atusaidie, tuachane na majivuno, tuachane na kuleta vitu. Yaani baba, yani unakuta duka la baba fulani hapo mjini ni lizuri, lina vitu, watu wanatoka mpaka Arusha, wanatoka sana kuja kufuatilia vitu hapo. Sasa wanamwambia baba Musa, hongera sana bwana, yani duka lako kwa kweli, unajua tunasafiri kutoka Arusha. Mimi bwana ni mtu wa mandege bwana, Sisi daima tuko ndege, tunakwenda kule China, tunakwenda Dubai, tunakwenda kununua huko. Sasa huko Same kama wanasubaasuba tu huko Arusha, ndio sisi bwana, uje kwenye duka letu. Wewe sema hata vinavyokuja vitu hivi sielewi. Yaani nimeshtukia tu kwamba viko hivi, ni Mungu tu. Acha kujisifu. Acha kusema sijui unapanda mandege daima kwenda Dubai. Dubai umeshafika wewe, unadanganya tu. China hujafika, unadanganya tu ili uonekane ni wa maana. Sema yote, sijui hata amekujaje. Mungu apate sifa na Kristo ainuliwe zaidi. Mimi ni mtumishi wake, mimi ni mnyenyekevu wake, ni mdogo wake, ni mtumishi wake wa daima. Tumwombe Bwana Yesu atusaidie, tumwombe Mama Bikira Maria atuombee ili tuondokane na tabia ya majivuno, tabia ya kujiona kwamba ni sisi hatuna chochote. Parokia yenu iko vizuri, lakini ni Yesu tu anaipamba, sio nyinyi. Kama mnaipamba, hizo fadhila zote na juhudi zote zimetoka kwa Yesu, zimetoka kwa Mungu Roho Mtakatifu. Akiondoa tu tunakwisha, hatuna chochote. Tumwombe Bwana Yesu atulete katika hiyo hekima, katika hiyo busara na unyenyekevu wa kimaisha. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa namwalika mwalimu kwa kutupa semina, mafundisho ya semina ya seti ya 8 ambayo ni seti ya uchumi na kanisa. Karibu sana mpendwa na Mheshimiwa Padre Aristides.